Karibuni tena katika chaneli yangu, na leo nitawaonesha jinsi ya kupika kababu ambazo mwisho wake zitatokezea ziwe kama hizi. Kababu hizi ni tamu na ni tamu sana. Makinikeni tujifunze. Na katika mahitaji ya kukaanga kima yetu ama nyama ya kusaga, hapa nina nyama ya kusaga nusu, hapa nina limau kiasi ama unaweza kutumia ndimu. Hapa nina kitunguu nusu nilichokikatakata, kitunguu maji. Hapa nina dania, hapa nina tangawizi na kitunguu saumu nimeponda pamoja, na hapa nina curry powder. Hii hapa ni dawa ya pilau, na hii hapa ni chumvi, na hii hapa ni jumbo. Katika sufuria yako utaweka nyama yako ya kusaga, uvipike mpaka vipikike vizuri, ndo tutaendelea kuweka viungo vingine. Utaikanga nyama yako ya kima mpaka haya maji yote yaliko kwenye nyama ya kusaga yaishe, ndo tutaweka viungo vyetu. Sasa tutaendelea na kuweka viungo vyetu kama hivi ninavyoweka. Dania tutaweka ya mwisho, tutaweka na hii jumbo yetu na limau. Utaipika nyama yako na viungo vyote mpaka ikauke iwe kavu kabisa. Baada ya nyama yako kukauka maji, ndio tutaendelea kuweka dania yetu kiasi. Na saa hii nyama yetu iko tayari, tutaendelea na hatua inayofuata. Hatua inayofuata, tutaweka nyama yetu katika jagi la kusagia kama hivi. Kisha utahitaji mayai mawili, utaweka katika blender pia. Utaisaga kima yako. Utaisaga kima yako hivi hivi mpaka itakapochanganyikana na mchanganyiko wote wa mayai na kima yako pia itakapolainika vizuri. Baada ya kuisaga na kuwa laini kama hivi, utaimimina kima yako katika bakuli. Kisha utahitaji unga wa mkate ili kufanya kababu zetu zishikane vizuri. Utaweka unga wa mkate hivi hivi mpaka utakapoona kababu zako zimeshikana vizuri na zinaweza kufanyika shape ya kababu. Kisha utaweka na ile dania iliyobakia kiasi. Utaupaka mkono wako mafuta kama hivi ili mchanganyiko usishike katika mkono wako, na kuanza kutengeneza shapes zako. Utatengeneza shapes unazotaka wewe. Tumeshamaliza kutengeneza shapes zetu za kababu kama mnavyoziona hivi. Sasa tutaendelea na kubandika mafuta yetu jikoni.
Baada ya mafuta yako kupata moto, utaendelea na kuweka kababu zako kama hivi ninavyoweka mimi, moja moja. Usigeuze kababu zako kila masaa, ziache mpaka chini zipikike vizuri ndo zigeuze upande wa pili, kwani zitapasuka. Kama mnavyoona kababu zetu zimeshaiva pande zote mbili. Sasa hii tunazitoa na hakikisha umetayarisha sehemu ambayo umeweka tishu ili kababu zako zitoke mafuta. Na utaendelea kuzipika kababu zote hivi hivi mpaka utakapomaliza. Na tumeshamaliza kuzipika kababu zetu kama mnavyoziona. Kababu hizi ni tamu na ni tamu sana. Ndani zimekuwa kama hivi mnavyoona. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Na hapa ni hii mango sauce. Kama unahitaji recipe yake nitaiweka hapo chini katika description box. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Asanteni na kwaherini.